Kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada wa kuniponya mateso. Kale nilitembea, oh, nikilemewa dhambi, oh, nilikosa msaada wa kuniponya mateso. Sifiwe we msalaba, haleluya, lisifiwe kaburi la Yesu linaloshinda yote. Haleluya, asifiwe Mwokozi. Take your Bible, take your Bible. Ndio niachilie vitu, ndio nikuumbe, ndio niyasaidie maisha yako mtu wa Mungu, ili uweze kuendelea mbele kwa imani ya Bwana Yesu Kristo. Na leo niko na topic ambayo nataka kuwapatia siku ya leo. Nataka niongee kuhusu Mkristo ambaye amejisahau. Sema amejisahau. Niongee kuhusu Mkristo ambaye amesahau na nafasi yake. Amen. Niongee na Mkristo ambaye amesahau na Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Niongee na Mkristo ambaye amesahau na ahadi za Mungu aliye juu mbinguni. Praise the Lord. Niongee na Mkristo ambaye amejisahau. Ninaposema amejisahau ni kwa sababu amesahau hizo nafasi zake zote ambazo nimezitaja. Lakini kwenye hiyo message ninaamini ya kwamba kuna wanaume na kuna wanawake mahali hapa ambao Mungu wa neema ataenda kuwajalia nguvu itakayowapatia kusimama na kurejelea kwenye msingi wao ule ambao ni wa zamani. Sema amen. Mlisikia bado ikisema kwamba kanisa la leo limelinganishwa na yale makanisa ya saba ambaye Yohana alipewa barua, liliitwa kanisa la Laodikia. Praise the Lord. Ili kanisa linaonekana likiwa limejitahidi sana kutafuta mali, limetafuta sana kuweza kupigana na hali ya uchumi. Na Biblia inasema ya kwamba hili kanisa lilipotajirika kimwili, lilipotajirika kiasili, likasababishwa likawa masikini kwenye ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Na ndio unaona Mungu akiwa juu mbinguni anapoangalia kanisa hili analikemea sana, analiambia wewe hauko baridi wala hauko moto. Analiambia tena una jina la kuwa umejitajirisha, unasema unapojipiga kifua ya kwamba nimejitajirisha katika mambo mengi, lakini Mungu anamwambia kwamba lakini ufahamu jambo hili ya kwamba wewe hu masikini. Amen. Ya kwamba wewe hu fukara, ya kwamba wewe umeishiwa. Anamwambia hata hivyo, wewe kanisa la leo, wewe ni mtu ambaye uko uchi, haujajifunika aibu zako, maana nimeondoa wokovu, nimeondoa ule utukufu ambao Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anatamani kuona hii kanisa ikiwa nayo. Na Biblia inasema ya kwamba tena Mungu wa neema anaikemea hii kanisa, anaiambia wewe ni blind, wewe ni mwenye mtu ambaye ni kipofu sana, hauoni hata hauoni. Na anaiambia basi nakushauri uje kwangu ununue mafuta ujipake kwenye macho yangu, ili uondoe ule upofu ambao unaokaa ndani ya maisha mwako. Sema amen. Na neno la mwisho ambalo Mungu anaongea kwenye hiyo kanisa, maana hatusomi mahali hapo, anasema kwamba hiyo kanisa analiambia kwamba basi, analiambia tazama. Hebu mtu aseme kwa sauti, tazama. Anasema tazama, nimesimama mlangoni. Anasema ninabisha. Anasema na mtu yeyote atakayesikia sauti yangu, anasema akifungua, anasema mimi Bwana Yesu nitaingia kwa mtu yule. Bible haisemi kwa watu wengi, inaongea kwa mtu mmoja. Hiyo sauti haiongei kwa umati mkubwa, inaongea kwa mtu binafsi. Maana hapo ambapo Yesu anasema eti nimesimama mlangoni, ina maana ni mahali ambapo mwana wa Mungu, he is not forcing himself to anyone else, lakini anasema whoever shall hear. Hallelujah. Hebu sema hallelujah. Anasema atakayesikia sauti ya Bwana Yesu na afungue mlango, Yesu anaahidi kwamba nitakuja na kukula na mtu huyo. Sema amen. Hilo ni kanisa la Laodikia. Lakini leo nataka niongee na kanisa hili ili kanisa lielewe kwamba ni wapi tumeachia njia, ni wapi ambapo tumemwacha Yesu, ni wapi ambapo tumeacha position yetu. Kanisa halikuumbwa lifinyiliwe na dunia. Kanisa halikuumbwa litukane na dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu aliumba na Akaiambia go and multiply. Akaiambia go and have dominion. Praise the Lord. Akaipatia mambo mangapi? Hebu mtu aseme matatu. Mtu aseme matatu. Ya kwanza akaiambia go and be multiplied. Jazeni ulimwengu. Tumepewa kujaza ulimwengu. Tumepewa kutawala. Anasema namba 2, and have dominion. Haleluya. Utawale wanasayansi, utawale maprofesa, utawale nyoka wa mbaya, utawale hayawani wa msituni, utawale nyangumi. Haleluya. Akaiambia tawala, tawala na simba. Praise the Lord. Na neno la tatu akaiambia go and subdue. Somebody say subdue. Kusubdue, mtu wa Mungu, ni kutiisha vitu vyote viwe chini ya nyayo zako. Kusubdue ni kutiisha ufalme wowote uwe chini ya mamlaka yako, iwe ni wewe unaongea, you are commanding things, na ukicommand mambo yanatendeka. Hebu mtu aseme amen. Lakini shetani akaona kile kitu ambacho mwanadamu alipewa, na mara ya kwanza akajaribu kupokonya hiki kitu kwenye mikono ya Adamu wa kwanza. Lakini Adamu wa pili alipokuja, akaja akafanya the same same thing, akarestore, sema akarestore, akarestore that power to the church, to have dominion, to reign over. Praise the Lord. Hallelujah. To multiply and to subdue. Brethren, we are made and we are called to subdue. Hallelujah. And to have dominion over Kenya, Nigeria, Tanzania na kila kona ya ulimwengu. Haleluya. Na Biblia inasema mtazamo wetu ni lazima uwe wa tofauti. Matembeo yetu, maongezi yetu lazima yawe ya tofauti. Kanisa limepewa uwezo, powers and authority. Anasema it has been given to me by my Father. Na Yesu anasema na sina mtu mwingine wa kupatia hayo mamlaka. Anasema ni wewe kanisa, nimekupa mamlaka, nimekupa uwezo, nimekupa nguvu, utawale wachawi, utawale waganga, utawale watu majini, utawale maluminati, utawale hata wanahistoria, utawale wanasayansi. Haleluya. Anasema go and multiply. Anasema go and have dominion, go and subdue. In Jesus mighty name. Lakini hiyo kanisa imejisahau. Hebu mtu asome kitabu cha Isaia. Kitabu cha Isaia 8 na mstari wa 10. Ndio niongee na watu hawa. Leo nataka kuumba mtu ukitoka mahali hapa uwe ni mtu ambaye ukipita juu ya moto, moto haukugusi mtu wa Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Nataka leo niumbe mtu ndani yako ambaye hata akipita mahali kuna moto ambao umewakishwa mara saba, unapita unatoka salama. Amen. Unaongea kama Daudi. Daudi anasema, hey, hata nijapopita kwenye bonde, haleluya. Hebu tuseme kwenye bonde la uvuli wa mauti, anasema sitaogopa lolote, maana nina Bwana Yesu. Haleluya. Nataka niinue wamama na wazee ndani ya kanisa hii ambao watasema kama Daudi kwa ujasiri, walisema hata nitakapopita juu ya bonde lenye uvuli wa mauti, mahali watu wanakufa, mahali maprofesa wanakufa na digrii zao, mahali madaktari wanaacha uzima wao, unapita mahali pale unatoka kavukavu, unatoka salama, maana ndani yako, haleluya, maana ndani yako mwanadamu. Daudi alisema kile kinasababisha anapita mahali hapo salama ni kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wa maisha yake.
Amen.
Haleluya. Hana Mungu mwingine maishani mwake, hajamwacha Yesu, hajamwacha Kristo, anatembea naye baba tumbaba. Na ndio maana Yesu akatuambia, duniani nyinyi ambao mnanifuata, duniani nyinyi mnameokolewa, anasema mtakuwa na dhiki, lakini mwana wa Mungu anasema jipeni moyo, maana nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu ameshinda ulimwengu ili wewe usishindwe. Bwana Yesu ameshinda ulimwengu ili wewe usianguke. Bwana Yesu ameshinda ulimwengu ili wewe usitikisike, ili uwe imara.
Amen. Hallelujah.
Ninasema Yesu alishinda ulimwengu ili uwe salama.
Amen.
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 Anasema nimeushinda ulimwengu. Kuna mtu ameshinda ulimwengu, mtu wa Mungu aliye hai. Hakujawahi tokea mtu anashinda ulimwengu.
Osama wa Mandeni hakushinda ulimwengu, mtu wa Mungu. Aliuawa. Praise the Lord.
Amen.
Kina Hitler hawakushinda ulimwengu. Amen. Kina wajamaa wa zamani wale ambao walikuwa ni mashupavu, walikuwa ni mashujaa, hata finally walianguka. Lakini kunaye ambaye anakaa ndani yako ambaye ameshinda ulimwengu, naye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na anasema usiogope, anasema hautakuwa peke yako, anasema natazama, anasema natazama, nitakuwa pamoja na wewe
Hallelujah.
Mpaka ukamilifu wa dahari. Ni wewe tu umeacha position yako. Na the Bible says greater is the one
who is in me. Hallelujah. The greater is the one who is in you.
Amen.
The greater is the one. Hallelujah. Hebu nione mtu anasema kuna mtu ndani yangu. Hebu mtu aseme kuna mtu ndani yangu ambaye ni greater. Bible inasema greater. Hallelujah. Ni yule anayekaa ndani yako.
Amen.
Mwenye anakaa ndani yako, he is greater than USA. Wewe mwenye anakaa ndani yako, he is greater than any superpowers in this world, brother. Anasema greater
is the one who is in you than who is in the world. Hebu nisomee Isaia. Isaia. Amen.
Amen.
Isaia 8 mstari wa 10 unasemaje?
Fanyeni shauri pamoja,
Anasema fanyeni shauri pamoja,
nalo litabadilika.
nalo litabadilika.
Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi.
Semeni neno, lakini halitasimama. Haleluya!
Amen.
Anaambia wadui, hiyo ni sauti ya adui, ni sauti ambayo inatisha maadui, ni sauti ambayo adui anaambiwa afanye kile ambacho amekusudia kufanya, atende kile ambacho amekusudia kutenda. Lakini as long as my God, as long as my Redeemer, as long as my Savior lives, haitatimia.
Hallelujah.
Haleluya! Leo nimetumwa na Bwana Yesu ili nitangazie watu walio mahali hapa ya kwamba kauli ya shetani ndani ya maishani mwako haitatimia. Mpango wa wachawi ndani ya maishani mwako hautatimia. Mpango wa ibilisi katika maishani mwako hautatimia. Hata mpango wa korona, haleluya, hata mpango wa korona ambao umeangusha watu wakubwa, na kuambia ukiwa na Yesu, mpango wa korona
Hautatimia ndani ya maisha yako.
In the name of Jesus.
Kuna mtu ananiambia, pastor, unasema nini na bishop alianguka? Bishop ni bishop. Naongea kuhusu watu wanaomcha Mungu. Naongea kuhusu true Christians. Naongea kuhusu watu ambao DNA yao ni ya Petero.
Haleluya. Naongea kuhusu watu ambao DNA yao iko pale hapa chemba, mahali ambapo nguvu ilishuka na wajamaa wakajawa na roho na wakaanza kuongea na lugha na kanisa la kwanza ikazaliwa. My DNA is there. Hallelujah. And your DNA is there, my dear brother.
Amen.
And the Bible says those who have come from that connection, wale ambao wametokana na huo msingi ambao uko huko,
Ndio Bwana Yesu anasaidia uzao wa Ibrahimu kwa imani. Wewe ni uzao wa Ibrahimu.
Amen.
Wewe ni uzao wa Ibrahimu.
Amen.
Wewe ni uzao wa Ibrahimu. Baba anasema asaidii malaika, anasaidia uzao wa Abrahamu kwa imani. Hebu nione uzao wa Ibrahimu mahali hapa, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio maana Yesu alipokuwa akiponya watu, akiingia kanisani mahali kama hapa, Baba anasema akampata mwanamke mmoja ambaye alikuwa ameinama namna hii kwa sababu ya kuteswa na kuonewa na shetani. Na Baba anasema Yesu akamwambia, wewe mwana wa shetani, wewe mwana wa Abrahamu, wewe binti ya Abrahamu, kwa nini shetani amekuonea? Akamwambia uwe mshima, akamwambia unyooke. Na Biblia inasema immediately that woman akasimama akatembea akiwa mzima. Sema amen. Nataka niumbe mtu ambaye atakuwa na imani. Imesemaje? Imesemaje bwana?
Fanyeni shauri pamoja,
Fanyeni shauri pamoja.
nalo litabatilika.
Anasema na maneno yenu yatabadilika.
Semeni neno,
Anasema semeni neno,
lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi.
lakini alitasimama. Anasema kwa maana Mungu yu pamoja nasi.
Amen.
God is with us. God is on our midst. God is.
Endelea bwana, endelea bwana. Endelea.
Mstari wa 11.
Unasemaje?
Maana Bwana aliniambia hivi
Maana Bwana aliniambia hivi kwa mkono hodari.
kwa mkono hodari, akanifundisha nisiende katika njia ya watu hawa.
Hebu mtu asikilize mausia. Baba anasema Bwana akaniambia hivi. Akaniambia
Bwana Akaniambia hivi kwa mkono hodari,
Akaniambiaje? Kwa mkono hodari wake
akanifundisha nisiende katika njia ya watu hawa,
akanifundisha nisiende kwa njia ya watu hao, au ya kina nani?
akisema,
Watu wa dunia au ya kina nani ambaye Bwana anakunyima usiende kama wao? Au ni akina nani ambaye Bwana anakunyima usiongee kama wao? Nani hao ambao Mungu wa mbinguni anakunyima usiwashe wala usitatue mambo kama vile unatatua? Ni watu wa dunia hii, ni watu wa ulimwengu huu, ni watu ambao hawana wokovu, ni watu ambao hawajaokoka. Maana wewe umeokoka. Biblia inasema sikia mausi ya Bwana, anakuambia usiongee kama wao. Haleluya! Usinene kama wao, usienende kama wao, lakini kile ambacho Bwana, ile direction, the direction utakayopewa na Mungu ndiyo utakayoitumia. Amesemaje?
msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema. Ni fitina, msihofu kwa hofu yao, wala msiogope.
Ngoja kidogo. Halo. Halo. Hakujatokea Kenya nzima mhubiri anaweza kusema kwamba corona ni fitina ya kutisha Mkristo ili amwache Yesu. Lakini mimi nimepatikana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Rudia mstari, unasema usikubali kupokea fitina.
Msiseme ni fitina katika habari za mambo yote ambayo watu hawa watasema. Ni fitina, msihofu kwa hofu yao, wala msiogope.
Wala msiogope. Endelea.
13. Bwana wa majeshi ndiye mtakaye
Bwana wa majeshi ndiye mtakaye.
mtakasa, na awe yeye hofu yenu,
Na awe yeye nini mtu wa Mungu?
hofu yenu, na awe yeye
Ngoja ngoja kidogo. Na awe nini?
ndiye hofu yenu,
Kanisa mniangalie. Na awe nini?
hofu yenu,
Bwana Yesu awe nini?
hofu yetu.
Mwana wa Mungu akuwe nini? Mbona hawa watu hawasikii Bwana? Tuliza kidogo masaka. Kidogo tu. Mbona hawa watu hawasikii kile naongea? Amesema Mungu wa mbinguni awe ndio kile unaogopa. Bwana Yesu awe ndio utisho wako. Amen. Hata kama korona imechukua ango yako kuona macho namna hii. Hata kama korona imechukua misho. Hata kama imechukua mapasta. Hata kama imechukua makanisa. Ndugu zangu wapendwa, Biblia inasema ya kwamba tusihofu, wacha hofu yetu iwe ni Bwana Yesu. Haleluya. Yaani kile unaogopa kisiwe ni korona. Kile unaogopa kiwe ni muumba wako. Let the world hear this one. Ulimwengu usikie hii. Ulimwengu usikie hii. Mtumishi wa Mungu amesema Bwana ametuonya. Haleluya. Mungu ametuonya katika uwepo wake. Amesema kwamba sasa tusikubali kupokea vitina. Tusipokee vitisho. Tusipokee vitu ambavyo vinazotutoa katika msimamo wa wokovu. Anasema hiki ndicho ambacho utakachoogopa. Anasema na wewe utamuogopa Mungu. Acha ulimwengu wa watu ambao wamemkataa Yesu waogope kifo, lakini wewe usiogope kifo, maana Biblia inasema ya kwamba death has got no power to someone who is born again. Peter, nataka niumbe mtu. Nataka niumbe mtu ambaye, amen. Na unajua hofu yako kama ni corona, utakufa tu. Kama hofu yako ni corona, ndio itakuua. Lakini kama hofu yako ni mwana wa Mungu, corona haitakuua. Maana corona inatii. Inainama mbele kwa mahali kuna Yesu. Corona inatii mahali kuna Kristo. Kama kansa inatii. Kama mwendawasimu anarukia juu ya dirisha, anapata uponyaji. Amen. Maana hiyo haijatokea kitu kama hicho wapendwa. Nimepigiwa simu naambiwa kuna mwendawasimu ambaye amerukia juu ya dirisha. Amen. Na nikaambiwa kwamba kimbia mchungaji, maana amerukia juu ya dirisha, ako kanisani, anarusharusha vitu. Nikaambia Peter tuende, maana ako kwa Mungu, Mungu amshughulikie. Amen. Cha ajabu ni kwamba jamaa mwenyewe akatoka nje akiwa mzima, akiwa hana wenda wasimu tena. Amen. Nikauliza ndugu zake amekaa namna hii namna, akasema ni kipindi kirefu cha almost 1 year na kitu. Now he is back. Unasikia akisema kwamba one day one time he has already visited. Amesha visit tukiwa kule chini. Na wakaenda kweli. Amen.
Lakini leo yuko mahali hapa, hakuna mtu anamlinda, hakuna mtu ambaye anamzunguka, maana kuna neema. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Imesemaje hiyo maandiko?
Bwana wa majeshi ndiye mtakayemtakasa,
Bwana wa majeshi ndiye mtakayemtakasa, na awe yeye hofu yenu,
na hawe yeye hofu yenu, na hawe yeye utisho wenu,
na awe utisho wenu,
naye atakuwa na mahali patakatifu,
Naye atakuwa na mahali patakatifu,
bali ni jiwe la kujikwaa na
bali ni jiwe la kujikwaa na mwamba wa kujikwaa kwa nyumba zote za Israeli mbili.
mwamba wa kujikwaa kwa nyumba za Israeli zote mbili, na mtego
Hapa kuna mtu wa mataifa na hapa kuna Mwisraeli da. Kuna wale ambao ni wa mataifa ambao wameokolewa na Yesu kwa neema, na kuna wale ambao ni wana wa Israeli. Biblia inasema Yesu Kristo ni jiwe la kujikwaa kwa mataifa mawili na ni jiwe la kuinuka kwa mtu anayemwamini. Sema amen.
Ni jiwe la kuanguka kwa mtu anayemkataa Yesu, na ni jiwe
la kusimama
kwa mtu ambaye anasimama. Sikia hii mtu wa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu apewe sifa. Sikia hii. Sikia hii. Siku zote Mungu alisababishanga, aliletanga maangamizi katika ulimwengu. Ameshatokeza na njia ya wale watakaomtumainia ya kuokokea. Nisikize Bwana. Siku zote Mungu
Ameshawahi leta, ashai allow disaster. Ameshawahi achilia njaa. Ameshawachilia pestilence katika ulimwengu. Hata hivyo naye Mungu wa neema hakuacha ulimwengu wote mzima uangamie. Alikuwa anaandaa mapito. Alikuwa anaandaa njia
ili mtu aweze kuokokea. Hebu tusome kitabu cha Isaia 11 na mstari wa mwisho.
Mabaki ya watu wake.
Anasema kutakuwa na njia kuu kwa sababu ya mabaki wake Mungu.
Watakao baki, watokao Ashuru,
Watakao baki,
watokao Ashuru,
kama vile alivyokuwako kwa Israeli,
kama vile alivyokuweko kwa Israeli
katika siku ile waliotoka katika nchi ya Misri.
Katika siku ile ambapo walitoka kwenye nchi ya Misri. Rudia tena kwa nguvu, mtu wa Mungu aliye hai.
Itakuwako njia kuu kwa mabaki ya watu.
Anasema kutakuweko na njia kuu katika mabaki wa Bwana.
Watokao Ashuru, kama vile alivyokuwako kwa Waisraeli
Watokao Ashuru, kama vile alivyokuwako kwa Israeli
katika siku ile waliotoka
katika siku ile walivyotoka Katika nchi ya Misri.
katika nchi ya Misri.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nini kilitendeka kwenye nchi ya Misri?
Nini kilichomwangamiza Farao na kazi yake yote? Nini ambacho kiliwakula wa Misri?
Lakini Mungu wa neema akaandaa mapito, akaandaa njia kwenye bahari. Anasema vivyo hivyo siku za mwisho ataandaa njia ya watakatifu. Amen. Ataandaa njia kwa mtu ambaye ameokoka. Ataandaa njia kwa mtu ambaye anamwamini Mungu wa uzima. Ataandaa njia kwa mtu ambaye hana hofu, haogopi chochote. Mtu ambaye amesema hofu yangu haitakuwa mwanadamu. Mtu ambaye amesema hofu yangu haitakuwa kile ambacho watu wanaogopa. Nitaogopa kile ambacho kimeniumba, naye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Biblia imesema lakini nyinyi mnayemcha Mungu, hofu yenu isikuwe kile ambacho dunia inaogopa.
Hebu niangalie nikwambie kitu saa hii leo, nikusaidie kuelewa. Kitabu cha Waebrania, na utakuwa unasoma, nisema unasoma Waebrania 2 na ule mstari ambao ni wa 14, unasema Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alishiriki damu na nyama. Amen. Alifananishwa na mwanadamu wa kweli. Biblia inasema akakufa kama vile watu wengine huwa wanakufa. Lakini Biblia inasema ya kwamba kifo cha Bwana Yesu Kristo kina sababu fulani kilikuwa kinaleta. Na ile sababu ambayo ilikuwa mahali hapa ni hii moja. Jambo la kwanza, Biblia inasema Yesu alikubali kufa ili kupitia kwa kufa kwake ashughulikie kifo.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Ashughulikie mauti, ashughulikie kile kinaua watu.
Aha.
Amen.
Amen.
Soma kwa nguvu.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu ya mwili,
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye
Yesu yeye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, Shetani.
Huyo ni nani? Watu wa Mungu aliye hai. Na ndio maana kila wakati tunasema kwamba shetani alishindwa miaka 2000 iliyopita.
Amen. Mkristo umejisahau. Amen. Nimesema leo naongea na Mkristo ambaye amejisahau.
Kuna maneno ambayo yamekuwa yakitumiwa kanisani kila wakati. Unasikia wahubiri wakisema shetani umeshindwa miaka 2000 iliyopita. Shetani alishindwa miaka 2000 iliyopita. Na alishindiwa wapi? Alishindiwa kupitia kwa kifo cha Bwana Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Na ndio Biblia imesema ya kwamba kitu ya kwanza Yesu alifanya alipokuwa akipigana na shetani kule mautini, Biblia inasema akamnyang'anya funguo za mamlaka ya kifo. Amen. Akamuwesha yule ambaye alikuwa anaua. Na leo hii nimekuja nikwambie, usipokee utisho wa watu. Kile kinauanga watu tayari kimeshughulikiwa. Kile ambacho kinaondoa maisha tayari kimeshughulikiwa. Na ni kwa wale tu ambao wanamwamini Yesu, ni kwa wale tu wanaliamini
jina la Bwana Yesu Kristo. Haimaanishi Yesu alimfunga shetani kwa ajili ya watu wote. Hapana. Kifo kimeshughulikiwa,
mauti imeshughulikiwa, kile kinauanga mtu kimeshughulikiwa, hofu ya mauti imeondolewa na Bwana Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba ili kwa njia ya mauti aweze kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya nini? Halo, korona imeanzia juzi, lakini shetani alikuwa zamani, na shetani alishughulikiwa na Bwana Yesu Kristo. Na leo hii nimetumwa ili niongee na Mkristo ambaye anajua Bwana Yesu, ili niongee na Mkristo ambaye ameokoka, ili ajue ya kwamba kifo hakina mamlaka katika maishani mwake
ikiwa anamwamini Yesu kwa uzima. Amen. Unasikia Daudi akisema kwamba hata nijapopita juu ya bonde la uvuli wa mauti, anasema sitaogopa. Wewe unajua uvuli wa mauti nini? Uvuli wa mauti nini, mtu wa Mungu? Wewe unajua uvuli wa mauti nini, mtu wa Mungu? Ni mahali ambapo unatembea unaangalia mahali kule chini, unasema nikidondoka mahali hapa hapa hakuna kusurvive. Ni mahali unatembea unapata mfupa.
Ni mahali unatembea unapata kichwa. Ni mahali unatembea unapata mguu wa mtu mwingine. Ni mahali unatembea unasema hata mfalme wa zamani alikufiaka hapa. Ni mahali unatembea unasema profesa ambaye alikuwa na uwezo alikufia hapa. Ni mahali unatembea, maana huo ndio uvuli wa mauti.
Lakini Daudi anasema sitaogopa. Hebu nisikie mtu anasema sitaogopa. Sema kwa sauti, sema sitaogopa.
Sitaogopa.
Maana Bwana Mungu yuko pamoja na mimi. Sisemi hautagonjeka. Amen. Sisemi utagonjeka corona. Inaweza ya kushika mtu wa Mungu aliye hai. Lakini nimetuma nikwambie kwamba usipoiogopa corona hautakufa.
Amen.
Basi sisemi kwamba corona haiwezi kushika, na sijasema kwamba corona haiko. Amen. Sijasema kwamba usifuate zile mashauri ambayo umepewa na serikali. Ni sheria wanakupatia, fuata. Lakini nataka nikwambie kwamba mwanadamu usiogope corona. Amen. Naomba hiyo hofu ulio nayo ya corona uikusanye yote namna hii, umuogope Mungu aliye juu mbinguni.
Amen.
Amen. Yesu akasema tusiogope yule ambaye anaweza akaua mwili huu, lakini anashindwa mahali ataweka roho.
Haleluya. Anasema usiogope mwanaume, usiogope mwanadamu
ambaye anaweza akaua mwili huu, lakini anashindwa kupeleka roho mahali popote. Anasema mtamuogopa mtu huyu, anaweza kuua mwili na hiyo roho na zote asishike na asitupe kwenye moto. Nani huyo? Ndiye baba yako amekuokoa. Ndiye Yesu amekuokoa. Ndiye huyo amekuokoa. Amen. Naye Isaia amesema kwamba hiyo ni fitina. Kuna fitina katika ulimwengu. Kuna fitina nyingi. Kuna maneno.
Katika maisha ya wanadamu. Lakini anasema wewe usiangalie maneno ya ubatili wao. Usikubali hofu yao ikushike.
Misemo yao.
Usikubali misemo yao.
Misemo yao.
Unajua Jumapili nilipokuwa nikiongea kuhusu true Christian, nikasema Wakristo ni wangapi?
Wawili.
Fanya namna hii. Wakristo ni wangapi? Niangalie bwana, niangalie jana kiporo cha jana usiku. Unajua kuna watu saa nyingine masaa kama ikifika mtu anafikiria kuhusu kiporo. Ile ugali aliacha nyumbani anaanza kukumbuka.
Na njaa.
Wakristo ni ngapi? Sema mbili. Kuna Mkristo ametokea Yerusalemu pale hapa Chemba, na kuna Mkristo ametokea Vatican. Wewe ni yupi wewe?
Mimi ni Jerusalem.
Naongea kinagaubaga bila kuogopa wapendwa.
Mimi ni wa Jerusalem.
Maana nimesema ukweli, maana siongea uongo. Si hata wana historia mnasoma kwenye historia.
Yes.
Na hata Wakristo ukienda shuleni, si hata shuleni kwenu kule shuleni mahali ulisomea shuleni, uliona wapi? Si ulisikia kuna wa Vatican na kuna wale ambao ni Protestant. Na kuuliza shuleni kule ulikuwa unasomeshanga ama unasoma dada? Huko si kuna hiyo mama wawili. Wanasema hawa ni wa Father usiwaguse na hawa ni wa Pentecostal. Ni wa Protestant. Wakristo ni ngapi? Mmoja kutoka mlima kutoka Vatican na mwingine Yerusalemu. Sasa DNA yako iko wapi wewe DNA yako?
Jerusalem.
Eh? Ana wa Yesu ni ukulia nzousha msiba.
Ana wa Yesu. Halo.
Sasa basi sangu wache msitafute DNA yangu kule Vatican bwana. Haiko huko. Ukitaka kujua DNA yangu mahali iko ni kule Yerusalemu. Peter, we are from Jerusalem. Someone say my origin is Jerusalem. Sema my origin is from upper chamber. Atombe kama kiambie tima kuiji tumile ku. Ana Yesu. Praise the Lord. We, nisikize. Unajua ni kwa nini wewe huwa unaomba na lugha wewe? Nakuuliza, unajua ni kwa nini wewe huwa unaomba na lugha? Ile na ile lugha na kwa lugha. Nakuuliza, unajua ni kwa nini huwa unaomba na lugha leo nikwambie leo usaidie? Unajua ni kwa nini wewe huwa unaomba na sauti kubwa wewe? Amen. Unajua ni kwa nini wewe uombangi pole pole na ukitaka? Eh? Nono maandiko measheka na our DNA is at Jerusalem upper chamber. Na upper chamber walipokuwa wamekaa mahali pale siku 10 wakimngojea Bwana Yesu, hapo ndipo hii kitu ilianza. Yukiambie kitu na ndio rumanga itaambie. Na ukiona hauna hiyo kiambie, wewe sio hapo. Amen. Wakisema kwamba wewe omba pole pole, hatuwezi kuomba pole pole. Maana Petero hapa chamber hakuomba pole pole. Hatuwezi kuomba na kuacha kuomba na lugha. Maana hapa chamber walikuwa wanaomba na lugha. Biblia inasema walishukiwa na moto, ndimi kama za moto, wakaanza kulima na masheka ya lama.
Amen.
That is your father now. Lakini DNA ya hapa Vatican hiyo haiwezi kuomba na lugha hiyo. Unless you got a kitofu. Maneno ya haya. Moto wake tena. Moto. Fire, fire, fire. Fire, fire, fire.
Fire follow me
Like
the day of Pentecost.
fire follow me. Sema fire,
Fire, fire, fire, Fire follow me.
fire. Sema fire.
Fire, fire, fire.
Hallelujah, fire.
Fire follow me.
Like the day.
Like the day of Pentecost. Fire follow me.
Can I ask you a question, my dear Christian church? Pentecostal ilianza wapi? Ilianza Vatican. Ilianza wapi?
Sasa basi ndio hiyo moto hiyo tunaimba. Sasa wale ambao ni wa Pentecostal tuachiwe Pentecostal. Wale ambao ni wa Vatican wakae wapi?
Vatican.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana DNA yangu iko Yerusalemu. Na ndio maana huwa naomba na lugha na ndani. Ndio maana huwa naomba nikilia. Amen. Ndio maana huwa naimba nikirukaruka, maana siwezi kutulia. Amen. Na unajua Yesu alisema the true seed, mbegu ya kwanza ni ile ilipandwa Yerusalemu. Alisema ile ingine ilipandwa usiku. Na alisema ile ilipandwa usiku ndiyo magugu. Sio kama naongea na mtu.
Amen.
Kwa hivyo usiku uliingia wakati walipouawa hao hapa tena. Pakapandwa msingi mwingine. Sema yeye. Sasa nisikize mtu Mungu aliye hai. Bible imesema Yesu kupitia kwa kufa kwake kwa msalaba, kupitia kwa mauti yake akamharibu shetani nguvu. Yule ambaye alikuwa na nguvu ya nini? Ya kifo, akamuondoa mahali pale. Na namba 2, Biblia imesema na akafanyaje? Akawafungua wale wanaume na wanawake ambao walikuwa kwenye magereza, ambao walikuwa kwenye jela ya kukaa maisha yao wakiogopa kifo. Hallelujah.
Amen.
We are free from the power that causes death.
Amen.
No so mundu angalia no magani.
Awaache huru wale ambao
Na akawaacha huru wale ambao
kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
maisha yao yote kwa hofu ya kifo. Hebu rudia tena mtu wa Mungu aliye hai.
Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Haleluya. Bali amesema Bwana Yesu Kristo akawaacha huru, akawaacha wanadamu huru, akawaacha Wakristo huru, wale ambao maisha yao walikuwa wanaogopa na kifo.
Amen.
Ikiwa umekombolewa, hautaogopa kifo. Ikiwa umeokoka, hautaogopa kifo. Ikiwa umeamini Yesu Kristo, hautaogopa mauti, maana umeshakombolewa. Hebu mtu aseme nimekombolewa.
Amen.
Hebu mwanadamu aseme nimekombolewa.
Nimekombolewa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Nimekombolewa.
Biblia inasema Yesu Kristo kupitia kufa kwake, kupitia mauti yake, akamharibu shetani yule alikuwa na mamlaka ya kifo, na baada ya hiyo akawaweka huru wanadamu wote ambao walikuwa wanaogopa kifo.
Hallelujah. Amen.
Na ndio maana nasema ya kwamba Biblia imesema kwenye Isaya, nisiogope kile ambacho watu wanaogopa, nisikimbie na mkimbio ule ambao watu wanakimbia, nisisikilize sauti inayoleta hofu.
Yeah.
Lakini Biblia inasema ya kwamba nimuogope Jehova, nimuogope mwana wa Mungu, nimuogope Kristo, nimuogope Simba wa Yuda, maana Yesu amenitetea, maana Yesu amenipigania, maana Yesu ameniokoa na nguvu ya kifo.
Yeah. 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 Hallelujah. Yes. Naomba nisome mstari wa 16.
Soma mtu wa Mungu aliye hai.
Maana ni hakika hatwai asili ya malaika,
Baba anasema maana asaidii malaika.
ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu.
Haleluya.
Amen.
Hebu mtu asome na Kiswahili kingine hapo tena, na alisome na Kisungu ingine mahali hapo. Verse number 6, 16. Hiyo 16. Soma kwa sauti mchungaji. Soma na Kiswahili na Kisungu. Amesema maana ni uhakika asaidii malaika. Mwana wa Ngai ndio kile malaika no mangai. Mbithukishie wewe umbithukishie. Mwana wa Ngai ndio kile malaika no mangai. Maandiko mashe etethecia uzao wa Abrahamu kwa mwikio. Soma mstari wa 16 mundu wa Ngai wone maandiko asu. We mutethesie, umesaidiwa. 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 Soma. Soma kwa sauti kama ni kama lugha nyingine.
Nũndũ nĩ wa w'o ndeumatethya alaĩka,
Nundu ni wangu. Ndeu matethi alaika.
ĩndĩ amatethya ala
Indi matethi hao.
ma ũsyao wa Avalaamu.
They are, hallelujah. Anawasaidia wale ambao ni uzao wa Abrahamu. Mwingine asome lugha nyingine na Kizungu.
The Bible says, for verily,
Yes. For very true.
verily he took not on him the nature of angels, but he took on him the seed of Abraham.
I need the Bible also inasema kwamba he does not give aid. Hiyo tu Kisungu hiyo. He does not give aid. Apeani msaada kwa malaika, bali kuna watu wamesaidiwa. Sema nimesaidiwa.
Fanya namna hii, sema nimesaidiwa. Sema nimesaidiwa na Bwana Yesu Kristo. Inasemaje hiyo? Amna hiyo Biblia wapendwa? Mwina ambayo kwa for he does not give aid. Verse 16. Kizungu iko.
Another version, for surely it is not angels that he helps.
He helps. It is not angel, it does what?
He helps.
Maana malaika hawashikwi na corona.
But he helps the offspring of
But he helps the offspring of Abraham.
the offspring.
The seed of umesaidiwa wewe. The seed of Abraham are the born again people. The born again Christians. We are the seed of Abraham. Na Mungu amesema asaidii malaika. Anasema sisaidii nini? Lakini anasema kuna watu wanasaidiwa na Mungu. Ili wakitembea mahali kuna simba ambao wanakula watu, wana survive. I will show you the way they come out. Umesikia Biblia inasema kwamba kama vile Mungu aliandaa njia wana wa Israeli baharini wakapita, amesema hata saa hii kuna njia ameandaa. Amen. Ya Wakristo wale ambao wamekataa kuinama waweze kusurvive. Praise the Lord. Amen. Me, I can survive without a medicine. Naweza kabisa mimi kwa Mungu. Amen. Naweza kaa miaka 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 bila kula dawa mamangu na nikasurvive. Maana niko na yeye mwenye ambaye aliumba matawi yale ambao hutoa dawa. Anaposema kwamba huyu mtu ataishi, anasema ataishi kwa imani yake kwa huyo Mungu. Imani ni nini wanadamu mahali hapa wa Mungu? Imani ni kuwa na uhakika na Mungu. Amen. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yasiyoonekana, lakini ni bayana ya mambo yanayongojewa. Mtu anapongojeka, nini ambacho huwa ana expect? Nini ambacho huwa anatamani kukiona? Huwa anatamani kuona uponyaji. Basi nasema ukiwa mgonjwa na uwe na imani. Imani ni kuwa na uhakika na huyo Mungu anaponya, na kuwa na uhakika ya kwamba atatuma uponyaji. Kama sema ina maana imani ni kuwa na uhakika na Mungu. Wangapi mko na Mungu mahali hapa? Wangapi ambao unajua kwamba Mungu yuko? Sitaki wale ambao wanasema kwamba ati namusikia kichwa, eti tumbo na magoti, kifua na miguu, Yesu ni kama yuko. Hiyo ni wasiwasi. Tuna uhakika na yeye. Sema amen. Sema tuna uhakika na yeye. Eti namusikia kichwa. Hai, we, tafadhali. We, ase, tafadhali Bwana. Amen. Yesu tuna yeye. Uko naye maishani mwako. Hebu mtu asome kitabu cha Wakorintho wa pili 13 verse number 4 and 5. Mama, nataka niwe Mkristo ambaye hataogopa. Mkristo ambaye hata akipita mahali kuna moto anatoboa. Mkristo ambaye hata watu wakianguka waanguke anguke. Unaweza kaa na watu ambao they are affected all over. Yaani unakaa na watu ambao wameshikwa na ugonjwa, watu ambao wanakufa lakini wewe haukufi. Unashangaa huyu mtu nini kinasababisha anasema hivi? Kumbe ni kwa sababu una Yesu ndani ya maisha yako. Do you believe in God who created the heavens and the earth? Do you believe in his words? Anasema go and multiply, go and subdue, go and have dominion. Unajua Mungu akiambia wanadamu kwamba go and have dominion, tawala wanyama, sio kwamba wanyama anawatawala wakiwa wazuri. Unajua kuna inge wanauma watu. Amen. Kuna scorpions zinaua. Mnajua kuna simba. Na hizo vitu vyote Mungu anamwambia mwanadamu, nimeziweka chini ya mamlaka yako wewe. Kama utatembea na mimi, kama utatembea kwenye njia zangu, kama utakaa kwenye imani. Soma Wakorintho wa pili, hiyo mstari umesoma. Wakorintho wa pili 13 verse number 4 and 5. Unasemaje? 13:5. 2 Corinthians 13 4 and 5. Unasemaje?
Anasema hivi, maana alisulubiwa katika udhaifu.
Ni hapo inasema namna hiyo. Test yourself number 5.
Chapter 13, si ndio hiyo?
13:5 inasemaje?
Oh, na nimeanza mstari wa 4.
Nitasoma watano. Lijaribuni wenyewe
Anasema jijaribuni wenyewe
kwamba mmekuwa katika imani.
muone kama mmekuwa kwenye imani.
Jithibitisheni wenyewe,
Anasema jithibitisheni wenyewe.
hao hamjijui
Anasema hao hamjijui
wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu,
ya kuwa Yesu yuko ndani yenu.
isipokuwa mmekataliwa.
Anasema labda muwe mmekataliwa.
Mstari wa 6. Lakini natumaini kama mtajua.
Nasema lakini nina imani ya kwamba mtajua hamujakataliwa. Haleluya. Piga tu hapo mtu wa Mungu aliye hai.
Amen.
Huyo ni Paulo anasema jijaribuni. Can you test yourself to know that you are in faith? Haleluya.
Amen.
Anasema test yourselves. Jiwekeni kwenye mtihani. Jithibitisheni wenyewe. Anasema je, hamjajua kwamba Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ambaye mlimwamini, ambaye mlipewa toba yake, anakaa ndani yenu?
Sema Yesu anakaa ndani yangu.
Yesu anakaa ndani yangu.
Sema Yesu anakaa ndani yangu.
Yesu anakaa ndani yangu.
Sema Yesu anakaa ndani yako kwa nguvu, mtu wa Mungu. Anasema jijaribuni muone kwamba Yesu anakaa ndani yenu. Test yourself. Test your
Yourself.
ndani. Yaani ninawahurumia sana. Unajua ninaangalia maisha yenu. Kuna watu ambao naangalia naona akili zao bado hawashiki hiki tunaongea. Amen. Yaani nakuhurumia sana mwenzangu. Tena huruma ya kilio cha Mungu. Nina kilio na wewe mwanadamu ambaye uko mahali hapa, umesaidika kuingia ndani ya nyumba hii ili usikie pointi hii, ili siku ya kujaribiwa kwako usimame. Lakini shetani anakupinga usisikie hii. Shetani amekukamata ndio usisikie gani? Na ndio maana sasa amekupatia shughuli saa hii. Mwingine anapewa shughuli ambayo ni ya simu tu, kushika simu tu, atajua anashika nini kwenye simu. Mwingine amepewa kazi ya kukumbuka kuona anaona hata message, anaandikiwa tu message na mchumba wake tu kwamba halo, uko wapi bado hata mpaka saa hii bado hujatoka. Amen. Mwingine tu ako hapa hapa tu. Ako hapa tu na akili yake iko kwenye kile kiporo ambacho ameacha kwenye nyungu yake ile asubuhi. Na kuonea huruma sana mwenzangu. Siku ambayo itakupata ndio utakayojua kumbuka hii message, nakwambia hiyo hii message, kumbuka hii message. Lakini ikiwa ndani yako hii message, mtu wa Mungu, hii message yenyewe peke yake ni dawa maishani mwako. Maana utasimama siku hiyo, utasimama. Sijakwambia utangojeka, utangojeka. Sijakwambia au utajaribiwa, utajaribiwa. Amen. Lakini mapenzi ya Mungu sio tujaribiwe tuanguke. Mapenzi ya Mungu sio tujaribiwe tushindwe kwenye mtihani. Anasema tujaribiwe lakini tutoke salama. Sema amen, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio maana Paulo anasema jijaribuni muone kama mmekuwa kwenye imani. That you may know whether you have been in faith. Meaning kwamba faith comes by hearing and hearing from the word of. Kuna Mungu ambaye husaidia watu. Kuna Mungu ambaye huokoa watu. Kuna Mungu ambaye huponya watu. Kuna Mungu hunusulisha watu wananusurika. Kuna Mungu ambaye anaokoa wanadamu na mipango ya shetani. Na ndio maana Biblia imesema kwamba wapange, lakini hakika ni makusudi yao na mipango yao kwa Mungu haitatimia. Na wewe nakuombea kwamba mpango wa shetani juu ya maisha yako usitimie kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Biblia inasema hautakufa, utaishi. Lakini Biblia inasema utaishi ukiamini. Sikia? Anasema hautakufa bali lakini utaishi ukifanyaje? Mstari wa mwisho ndio niwaachilie mwende nyumbani. Yohana 3 mstari wa 14.
Kama vile Musa alivyoinua yule nyoka jangwani,
Vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
anasema vivyo hivyo mwana wa Mungu hana budi kuinuliwa,
ili kila mtu aaminie awe na uzima milele
ili kila mtu amwaminie Yesu awe na uzima.
wa milele katika yeye.
Niangalie niachilie point.
Amen.
Niangalie niachilie point. Niangalie bwana. Kila mtu acha kile unafanya, niangalie niachilie point. Hebu sikia hii. Huo mstari ambao umesomwa
Umequote kitu ambacho kiko kwenye Old Testament. Umenielewa? Umequote kuhusiana na janga kubwa kuliko corona ambao ilitendeka jangwani. Ile janga ilikuwa ni ya nyoka wa ajabu ajabu ambao hawajawahi onekana tangu misingi ya dunia kuwepo kwenye ulimwengu.
Amen.
Mbidukisie. Nyoka ambao wale ambao husoma nyoka walisema nyoka hao hawajawahi onekana kama hao. Walijaribu kutesti sumu yao, wakaona inaua kwa sekunde tu. Amen. Na hapo ndipo wanadamu na wenye uhai walisema kuna Mungu.
Amen.
Yaani kumeshawahi tokea nyoka ambao Bible inawaita moja nyoka walikuwa wa moto, wakikuuma ulikuwa unakufa mara moja, mtu wa Mungu aliye hai. Na watu wakakufa, mashujaa wakakufa, vijana waliokuwa na vifua vya W wakakufa, wanawake waliokuwa na sura nzuri wakaanguka, wakuu wa dunia wakaanguka. Lakini Mungu baadaye akamuita Musa, akamwambia Musa, Musa njoo, njoo hapa kwenye chemba nikupatie suluhisho. Akamwambia nenda, nenda utengeneze nyoka mwingine wa shaba. Huyu ni wa moto, weka wa shaba.
Amen.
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 Akajua hii nyoka ni ya moto, inaua watu. Akajua nenda utengeneze nyoka mwingine ambaye ni wa shaba. Na akaambiwa maana huyu anaua watu, anakaa hapa, huyu usimweke hapa, mweke juu. Sema juu. Pata ufunuo, pata ufunuo bwana. Akasema huyu usimweke hapa chini, mweke wapi? Akamweka juu, mahali ambapo mataifa yataona, mahali ambapo ulimwengu wataona, mahali mtu anasema nimezuiliwa kumuona, mahali mtu anasema mimi ni mfupi siwezi kumuona. Akawaambia itakuwa kwa yule ameumwa na yule hajaumwa. Akiangalia nyoka huyo.
Akaishi.
Sasa hapo ndio Biblia imesema kwamba watu wengi walikufa kwa sababu walisema hatuwezi kuangalia kutatoaje sumu ndani ya maisha mwetu. Maana wanataka wasikie kuna chanjo inateremka na merikebu, kuna chanjo inakuja na ndege, kuna chanjo inakuja na gari ya moshi. Kwa hiyo wale ambao mumeumwa mkutane pale Machakos, wale mumeumwa mkutane kwenye uwanja mkubwa mahali pale. Wanadamu walingojea, walisema tutawezaje kusurvive kama daktari hajatupatia maji ama dripu tukaweka ndani ya kinywa. Wakasema kuangalia kuna uhusiano gani na kitu kiko ndani ya mwili. Haleluya.
Amen.
Kwa wale wamesema kwamba sitajiponya na sauti ya ulimwengu, nitajiponya na kile Mungu anasema.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Kwa wale wanasema kwamba sisi hatutegemei kuona, hatutegemei kusikia.
Amen.
Yes.
Habari inatoka kule Amerika hainitishi.
Yes.
Habari ya kaskazini, magharibi na kusini hainitishi.
Ndio.
Kile ninategemea ni sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Aseme this is the way you should have to follow.
Yes.
The Bible says, and you will hear the voice behind you saying, this is the voice to follow.